Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu wanadamu, ndugu zangu katika channel hii yetu pendwa Al Habiby Online TV. Nataka zungumza leo kitu kimoja tu, kitu ambacho kitakuwa kina fawaida kubwa kabisa. Kwanza kabisa kitu hichi kina mambo matatu ndani yake. Ndani yake kitakuwa kina kukuzindua, lakini ndani yake kitakuwa kina kukufahamisha na kukutahadharisha kadhalika. Ndugu zanguni, uwanja wa tiba ni mpana. Tunaposema uwanja wa tiba, yani ni elimu ya ghaib, ni miongoni mwa elimu za ghaib au elimu za ghali ambazo wanazifahamu watu miongoni mwa watu wachache sana. Lakini pamoja na kwamba elimu ni kubwa na kila mtu anashika ncha yake, wengine wanashika ncha za mkono wa kushoto, wengine wanashika ncha za mkono wa kulia, na hakuna mtu ambaye alifanya akamaliza au akaweza kuziba mapengo yote akakava. It is very impossible. Pamoja na kwamba ncha ni pana, mimi nafahamu hichi, wewe unajua kile, lakini haikupi nafasi ya kutia uchafu katika elimu za viumbe, ya kuongea upuuzi katika elimu za kirohani, za kuongea ambayo usioyajua, mambo ya upuuzi ukachafua, pengine ukaongea kwa kupata maslahi yako binafsi ya kipesa na kadhalika. Mambo yako hivyo ndugu zanguni. Kuna mtu anasema, anamwambia mtu kwamba wewe una marohani na hao marohani wako, huyo rohani ameoa mwanamke kwenye kichwa chako, anakaa naye, na huyo mwanamke aliyemuoa huyo mwanamke anamchiti na yeye anatembea na jini mwingine. Yaani vitu ambavyo na mtu anasikiliza ndio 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 ndio. Mtu anarudishwa miezi 3, njoo tukupige nyungu la ufunguzi, nenda urudi tukupige nalo nyungu. Subhanallah. Kwanza wewe kichwa chako kimekuwa roji ama kimekuwa guest, maanake watu wanaziniana tu, ni majini wanaziniana kupitia kichwa chako, kitanda weye. Lazima tufikirie. Alafu sasa anasema kwamba hao ni marohani. Hivi wewe ndugu yangu, we mwanani sijui nani, hivi hao rohani unaowapa sifa kama hizo za kipuuzi unawafahamu? Au kwa sababu unajua kutamka tu rohani? Rohani ni viumbe ambao inabidi waheshimike jamani. Rohani ni viumbe wakubwa watukufu. Yaani mtu tungekuwa tukifahamu utukufu wa hawa viumbe wa kirohani, tusingekuwa tukizungumza upuuzi. Yaani rubbish, matope kabisa. Hawa ni viumbe wenye nguvu, ni viumbe wakubwa, wasafi, watukufu. Emfikiria leo ikiwa hawa rohani humiliki mtu wakamtumikia, ama wakawa ni rafiki wa mtu, wakamkalia mtu, mtu yule anaweza akafikwa na madhila, akaonelewa, akadhulumiwa, lakini hawa ni kipaumbele au kimbelembele au wakaanza kukurupuka kwanza kumdhuru yule mtu ambaye anamwadhibu mtu wao. Utumie hekima, ni viumbe wenye hekima ya juu. Pengine huyu mtu mpaka aonelewe hata mara nne mara tano, wao ndio huamka, au mpaka ashinde uone sasa huyu wao ndio huamka. Yote hii ni katika hekima za wao viumbe, viumbe wenye hekima kubwa kama hii. Labda useme wewe majini huko umetupiwa majini, majini uchwala umetupiwa, hao ndio wanafanya malaya kwenye kichwa chako, lakini usitumie jina la rohani. Tukasome rohani ni nini? Aya, inabidi tuwapandishe. Unakuta wanahangaika kuwapandisha, hawapandi miaka yote tu, tukupandishe, nenda urudi, tukupige nyungu wapande waongee. Haya, mbona hawapandi kama ni hao rohani unaowasemea wewe? Hivi unafikiri kwa cheo chako utawaita rohani watakuja? Man ant, man ant. Wallahi naktafi bihadha. Mi siwezi atazungumza sana, lakini mambo kama haya kuna wakati mi hucheka tu, kwa sababu yani kwanza nicheke tu, yani sijui hata.